Hello, mambo vipi? Naitwa Jerome. Karibu katika video yangu hii ambayo naenda kukuelekeza ni namna gani ambavyo unaweza ukatumia umbo kutengeneza effect ya object au ya umbo lingine. Utatumia umbo ili kuweza kutengeneza effect ya umbo lingine. Hii tunaita base shadow. Base shadow ni hii ambayo unaweza kaiona hapa. Hii hapa kwenye video yangu. Base shadow ni shadow ambayo tunaitengeneza ili kutengeneza imagination au muonekano ambao itaonyesha umbo lako au object yako kwamba limekaa mahala. Sio, umenielewa vizuri? Utofauti wa base shadow na drop shadow ni kwamba drop shadow yenyewe, mfano nitatoa mfano ili upate kuona. Mfano drop shadow, nitachukua shape tool, nadhani kila mmoja anajua kutumia shape tool. Nitakuja kuchukua rectangle yangu, nitachora hapa rectangle hivi. Nitachora rectangle yangu, let's say ni hii hapa. Nitatoa hii stroke. Nitaweka rangi, inawezekana nikaweka rangi ya njano kama hivi, inatosha. Nitaweka round corner hivyo. Utofauti wa base shadow, base shadow ni hii. Base shadow huwa tunaitengeneza, umeona? Hii unaweza ukaitoa lakini ukairudisha. Umeona? Lakini utofauti wa hii ni base shadow, hapa nataka ni apply drop shadow ili uweze kuona utofauti. Drop shadow yenyewe ni hii hapa. Ukishachora shape yako tayari au object yako tayari, utakuja kulia kabisa kwenye hizi layer zako. Ukiwa unaziona hizi layer zako, kwa chini hapa utaona kuna sehemu imeandikwa FX. Nafikiri utakuwa unanielewa. Hapa chini kuna sehemu imeandikwa FX, bonyeza hapo. Ukishabonyeza itakuja listi ya maandishi mbalimbali. Utachagua sehemu imeandikwa chini kabisa, list ya kwenye hii listi neno la chini kabisa limeandikwa drop shadow. Bonyeza drop shadow. Ukishabonyeza drop shadow unaona drop shadow ilivyo. Drop shadow ni shadow ambayo inachukua nature ya umbo original. Drop shadow, naweza nikasema drop shadow ni kivuli ambacho chenyewe kinachukua uhalisia, yani kinachukua nature ya umbo au structure ya umbo husika. Kwa mfano unaweza ukaona hapa hii the way muonekano wa ili umbo langu nililochora hapa. Kwa hiyo kile kivuli kimechukua nature ya lile umbo, lakini utofauti kwamba lile umbo ni kivuli, iliku umbo lenyewe halisi ambalo lina rangi colored. Hii huku ni kivuli, hii ni colored, lakini kivuli kile kinachukua taswira halisi. Nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo huo ndio tofauti kati ya drop shadow na base shadow. Na drop shadow yenyewe huwa inakaa chini, nyuma ya umbo kama hivi. Kwa hiyo hapo unaweza ukatumia angle kujaribu kukiweka hiki kivuli chako kiende kulia, kikae chini. Kwa hiyo hautaweza kutengeneza kwa kutumia drop shadow hautaweza kupata effect kama hii. Kwa hiyo drop shadow ni drop shadow, lakini base shadow ni base shadow. Sawa? Yes, nafikiri utakuwa umenielewa vizuri. Kwa hiyo hauwezi ukatumia drop shadow ili kuweza kupata effect ya kutengeneza hii tunaita base shadow. Kwa hiyo hii nitafuta. Kwa hiyo mnaosema kwamba unaweza ukatumia drop shadow ili kuweza kutengeneza kivuli cha base shadow, huwezi ukatumia drop shadow. Nitafuta hili umbo. Kwa nafikiri umeweza kuona utofauti kati ya base shadow. Base shadow yenyewe, hii shadow tunatengeneza just ni shape tu ambayo tunaitumia. Tutakuja kutumia Gaussian blur, tutakuja kutumia motion blur ili kuweza kutengeneza effect kama hii. Hii ni effect ambayo tunaitengeneza kabisa kwa kutumia umbo pia. Umeshanielewa? Kwa hiyo hii tukishatengeneza hii effect ndio tunakuja kuiweka hapa ili kuonekana ili umbo lime stand. Then tutakuja ku apply warp effect. Warp effect ambayo ni arc effect, ili kubendi hii ili umbo lionekane kama vile limepinda au limetengeneza hii curve. Baada ya hapo tunakuja kuliweka hapa chini ya umbo ili kuonekana kama ili umbo lako limekaa kwenye ground au limekaa sehemu fulani. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo effect ambavyo imeweza kufanyika. Kwa hiyo nitaenda kuelekeza mwanzo mwisho namna ya kuweza kutengeneza kitu kama hiki. Nilichokifanya ni kwamba nitafuta hizi zote au nitafuta hiki kivuli, nitafuta hiki kivuli. Baada ya kufuta hiki kivuli, nitatumia ili umbo langu, Nitakuja hapa, utachora umbo kama hili ambao ni rectangle, nime round corner kama hivyo. Baada ya hapo nikaja kuchukua ellipse tool hapa. Usichole kwa kushika shift hivi, utachora perfect circle. Mimi nataka nichore circle ambayo ime shrink hivi hivi, ambayo imesinyaa. Chola circle ambayo imesinyaa hivi. Nitachola hivi circle ambayo imesinyaa, nitafanya hivi mpaka hapa, nitaachia. Nitakuja hii shape yangu nitaweka rangi nyeusi, nitatoa stroke, nitaweka rangi nyeusi, nitaweka rangi nyeusi hivyo. Baada ya hapo nitalisogeza hapa. Nikishalisogeza hapa, nitakachokifanya tena hapo, nitakuja hapa kwenye filter. Nikishakuja kwenye filter, nitakuja hapa kwenye blur, then nitakuja kuchagua kitu kinachoitwa Gaussian blur. Nitakuja kuweka Gaussian blur hapo, nitabonyeza convert to smart object. Baada ya hapo nitapunguza kiwango cha Gaussian blur kwenye umbo hivi, nitapunguza let's say mpaka hapo. Nitabonyeza hii, nitabonyeza okay. Baada ya hapo nitakuja kuweka motion blur. Nitakuja kwenye blur tena, nitakuja badala ya kuchagua Gaussian blur nitakuja kuchagua motion blur hapa. Nitaongeza motion blur yangu, nitaongeza motion blur yangu, nitaongeza, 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 let's say mpaka hapa, mpaka hapa. Umeona? Baada ya hapo nitabonyeza okay. Kisha nitakachokifanya nitapunguza ukubwa, nitapunguza ukubwa ili umbo langu, nitapunguza hivi, nitabonyeza okay hapa juu. Baada ya hapo nitakachokifanya nitakuja kutumia warp effect hapa. Nitakuja kuapply warp effect. Kuapply warp effect utakuja hapa kwenye edit, hapa kwenye edit utakuja hapa kwenye edit hapa, utakuja hapa kwenye transform, then utakuja sehemu imeandikwa warp hapa, utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, umeona hapa imeshatokea warp effect yako. Effect umeona hii, ukiona hii alama tayari imeshatokea hiyo warp effect, au tayari upo kwenye warp effect panel. Kwa hiyo ikishakuja hii alama baada ya nafikiri utakuwa umenielewa. Nitarudi nyuma, nitabonyeza okay, nitarudi nyuma. Ukishakuwa hapa sawa, bonyeza tu hiki kivuli chako au ile layer yako ambayo ya ili umbo ambao tayari tumeshaweka Gaussian blur pamoja na motion blur. Baada ya kumaliza hapa, utakachokifanya utakuja hapa kwenye, ukiwa umeselect ili umbo lako, njoo hapa kwenye edit hapa, utashuka chini sehemu kumeandikwa transform hapa kuna list nyingine, utakuja kuchagua sehemu imeandikwa warp, utabonyeza warp. Baada ya hapo utabonyeza okay. Ukishabonyeza okay, huku juu italeta hii muonekano wa warp hii hapa, lakini ukiangalia huku pembeni kushoto kwake hapa kumeandikwa warp, alafu hapa kumeandikwa custom. Bonyeza hapa kwenye neno custom, bonyeza, utakuja kuchagua sehemu imeandikwa arc. Hii hapa arc, utachagua arc. Ukishachagua arc, utakuja kubonyeza hiki kitufe cheupe hiki hapa ili kuweza kulifanya umbo lako lisiwe limebendi sana. Kwa hiyo utapunguza kwa kiwango ambacho unakihitaji wewe mpaka hapa, utabonyeza okay. Umeona, utabonyeza okay. Umeona ilivyokuwa hapa. Utakuja tena utapunguza kiwango cha motion blur au Gaussian pia. Utaanza na hapa. Ukija katika umbo lako huku kulia kwenye zile layer zako, hizi effect utaziona ambazo ulizi apply. Hapa kuna motion blur, lakini pia kuna Gaussian blur. Ukiona effect yako imetawanyika sana, utakuja huku kwenye hizo effect, uta double click kwenye, kwa mfano kwenye motion blur, uta double click, itafunguka hii motion blur, utapunguza. Utapunguza, umeona hapo? Utapunguza kiwango cha motion blur hapo, utapunguza hivyo, lakini utabonyeza okay. Utarudi tena kwenye Gaussian blur, kwenye effect ya Gaussian blur, uta double click kwenye hiyo effect hapo, uta double click, utabonyeza okay, utarudi hapa, utapunguza mpaka hapo, utabonyeza okay mpaka hapo. Kwa hiyo hii effect yako utaileta mpaka hapa. Ukishaleta mpaka hapa, utaipeleka nyuma. Utaipeleka nyuma kabisa. Utakuja hapa kwenye layer, utakuja sehemu imeandikwa arrange, utaisend back hivi. Imeenda nyuma sana, ipeleke hapa, isivuke hii background yako, maana yake itakuwa iko nyuma sana. Isivuke background yako mpaka hapo.
Baada ya hapo nitakuja tena kwenye motion blur hapa. Nitakuja kurekebisha, naona ni kubwa sana. Nitakuja kurekebisha tu hapo. Nitakuja kurekebisha, nitabonyeza okay. Lakini pia nitarudi kwenye Gaussian blur. Hapo ni sehemu ambayo unaweza ukaseti vizuri tu, ukaweka mazingira yako yawe mazuri. Ukaongeza blur yako hapo, ukabonyeza. Umeona imeweza kuleta muonekano mzuri. Lakini pia unaweza ukafanya hivi, bonyeza hii hili umbo lako, ukishabonyeza unaweza ukalivuta, bonyeza okay, unaweza ukalifanya liwe hivi, unaweza ukalivuta hivi, unaweza ukaliongeza hivi, alafu ukabonyeza okay hapa juu. Umeona? Kwa hiyo unaweza ukaja tena ukabonyeza hivi, ukabonyeza okay hapa. Unaweza ukalivuta kidogo, unaweza ukalivuta kidogo hapa hivi ili pate kuenea pande zote kwa ukubwa mzuri hapa. Mpaka hapo utabonyeza juu hapa kwenye kitiki hiki pap, tayari. Umeona, umeweza kutengeneza hii effect yako. Kwa hiyo effect yako si kitu kigumu sana. Kinachotumika sana hapa ni unachora umbo lako ambao ni ellipse au ni circle ambao likiwa limesinyaa. Baada ya hapo uta apply effect ya motion blur, I mean Gaussian blur pamoja na motion blur. Baada ya hapo utatumia warp effect. Warp effect, ukisha bendi hiyo effect yako, unachokifanya unakuja kucheza na motion blur na pamoja na Gaussian blur ili kuweka mazingira mazuri. Kama umechora umbo dogo, hakikisha na kushauri, hakikisha umbo lako utakalolichora ambao ni ellipse liwe kubwa ili liweze kufiti kuendana na umbo lako. Kwa hiyo hiki kivuli kikiwa kidogo sana, kikiwa kidogo hakitatengeneza muonekano au taswira ambayo yenye uhalisia. Kwa hiyo ili kivuli kiendane na nature ya object, lazima kivuli kiwe kikubwa kidogo kienee. Ndio maana baada ya kumaliza kuweka effect zangu nikarudi tena kwenye kukuza ili umbo langu, nikalifanya nilikuze kidogo ili lipate kuendana na nature ya umbo au ukubwa wa umbo au object yangu. Kama ukiona blur yako haijakaa vizuri, unaweza ukaja hapa tena ukaseti, ukaja hapa kwenye motion blur yako ukafanya setting hapa, ukafanya setting, ukafanya setting yako hapo, inakuwa hivyo. Kwa hiyo hii ndio effect ambayo unaweza ukatengeneza ukapata kitu kama hiki hapa. Nafikiri utakuwa umenielewa na umeenjoy somo langu au video hii, namna ambavyo unaweza ukatengeneza base shadow kwa kutumia shape pamoja na effect kama Gaussian blur, motion blur pamoja na warp effect. Asante sana, karibu tena next time.